Miaka 8 iliyopita Zanzibar ilikumbwa na maradhi ya kipindupindu kutokana na sababu mbalimbali zilizochangia kutokea kwa ugonjwa huo. Leo Al Fatah TV imefanya mazungumzo na afisa afya wa mazingira Baraza la Manispaa Mjini Rajab Salum Rajab ili kujua wamejipangaje kipindi hichi cha mvua zinazoendelea kunyesha katika kuimarisha mazingira maeneo mbalimbali pamoja na kutoa elimu kwa wananchi ili kuchukua tahadhari katika maeneo yao kuepusha kurudia maradhi hayo ambayo yalitokea mwaka 2016.
Kimsingi kama tunavyoelewa kwamba sasa hivi tumo katika kipindi cha mvua, kipindi ambacho mara kwa mara tumekuwa tuna uzoefu wa kuweza kutokea maradhi ya matumbo na wakati mwingine kipindupindu. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa Baraza la Manispaa katika masuala mazima ya mazingira, swala la kwanza tunakuwa tunahimiza swala zima la usafi wa mazingira. Kwa upande wa manispaa tunajitahidi ukusanyaji wa taka na uondoshaji wa taka katika maeneo mbalimbali ya mjini, na pale inaposhindikana huwa tunafanya operation maalum ya vijiko kuhakikisha kwamba taka zinaondoka. Vile vile tuna timu za maafisa wa afya ambao wanapita katika swala zima la kufanya ukaguzi katika maeneo ya mazingira, kuangalia mazingira machafu, vyoo, utirishaji wa maji katika maeneo mbalimbali na kuwachukulia hatua za papo kwa papo. Kwa hiyo tunawaomba wananchi katika upande huu wawe na utamaduni wa kuchimba makaro kwa ajili ya maji machafu, kuweka mazingira mazuri ya vyoo, na vile vile wasiwe na tabia ya kutapisha maji machafu katika michirizi ya maji ya mvua, hasa wakati wa mvua. Hii inaweza ikapelekeza swala zima la kutapakaa kwa maradhi katika mji wetu.
Wakati huo huo, amewataka wafanyabiashara mbalimbali wa vyakula kuchukua tahadhari kipindi hichi cha mvua ili kulinda afya za wateja wao.
Hivi sasa hivi kwa kuwa tuko katika harakati za mvua na wenzetu wa jirani hapo Dar es Salaam wameshaanza kutangaza maradhi ya matumbo. Kwa sasa hivi kuna timu maalum za manispaa kushirikiana na Wizara ya Afya wilaya ya mjini. Tunapita kwenye maeneo mbalimbali ya vyakula kuwahimiza wananchi swala zima la kufuata kanuni na masharti ya afya, masuala mazima ya kuchemsha maji au kutia maji water guard, masuala mazima ya kuweka mazingira yetu ya usafi, masuala mazima ya utayarishaji mzuri wa vyakula, kunawa mikono na masuala mbalimbali tunawapitia wananchi, tunawaambia.
Nao baadhi ya wafanyabiashara hao wameeleza changamoto zao licha ya Baraza la Manispaa kuwataka kuweka mazingira bora katika maeneo yao ya biashara.
Sisi wanawake tunajisaidia wenyewe katika biashara zetu, lakini katika tulipoondolewa kule Mabluu tukaletwa huku kiserikali kwa tuje zetu huku, ilikuwa tufanyiwe msaada wa kujengwa lile banda ili tujistiri na mvua, tujistiri na jua. Lakini mazingira tulionao ni mabovu kabisa, tunajisaidia tu wenyewe kwa viturubali. Tutunze mazingira, tuwe safi. Ina maana vyombo viwe safi na shughuli za biashara ina maana kuweka vizuri, tunajitahidi. Lakini tutaikaje vizuri mazingira kama haya? Kama haya ina maana akinyesha mvua ni tope. Atakapokuja yeye atasema huyu anafanya uchafu na akali. Sio hivyo, tunajitahidi lakini tunashindwa.
Katika maji kama hivi huwezi kusema kama mazingira utaniambia mimi mchafu, huwezi kuniambia kama mchafu kwa sababu hali halisi haipa hapa ama nini, umeelewa? Hapa mazingira mazuri. Lakini kama serikali ikifikiria tuje kutupigia jambo basi tu hapa. Umeelewa? Aisha baada akaja kuona mazingira gani ambayo tunaweka.
Kinga ni bora kuliko tiba. Nitoe wito kwa wananchi wa maeneo mbalimbali Zanzibar, wafanya biashara wa migahawa kuhakikisha wanaweka mazingira bora na kufanya usafi ili kujilinda na milipuko ya ugonjwa wa kipindupindu ambao sasa tayari Tanzania bara umeanza kuripotiwa kwa baadhi ya maeneo. Mimi ni Amina Omar wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.